Wakati mwingine tena mwanamichezo tumekutana na wakati huu tunaangazia mchezo wa jana wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Simba Sports Club ambako walikuwa wageni wa Fountain Gate, mechi ikimalizika kwa sare ya 1-1. Mara baada ya mechi hii ile mengi yanazungumzwa mara baada ya goli la kujifunga la mchezaji wa Simba Ladack Chasambi. Niko na mchambuzi wa soka, huyu ni GEORGE JOB kutokea Wasafi Media. Nataka atupatie maoni yake kuhusiana na mchezo wa jana, lakini pia kuhusiana na Ladack Chasambi na kile ambacho kimetokea na mengi ambayo yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vijiwe vya kahawa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Mungu mwema.
Jambo zuri kabisa bwana. Nataka tuangazie mechi ya Simba jana. Simba jana ni kama kabla ya goli la kujifunga la Chasambi ni kama walikuwa wameshafanya kila kitu ambacho walikuwa wanastahili kufanya. Tofauti ilikuja kubadilisha goli lile la kujifunga. Unadhani matokeo ya jana tunaweza tukapata sura gani na ni mchezo wa namna gani pia kwao, na kitu gani ambacho kilikosekana? Tuseme ni bahati ama ni nini?
Kwa nini tunaangalia kilichokosekana? Ni kwa sababu ya matokeo hayakuwa upande wa Simba, sio? Lakini generally mchezo mzima ulikuwa mzuri. Kwa nadhani tunapaswa kufocus katika hayo maeneo zaidi kuliko kuona nini kilikosekana iwapo Simba na Yanga zinakosa. Lakini Simba na Yanga au hizi timu kubwa zikishinda huwa hatuulizani kwamba nini kimekosekana kwa timu pinzani ambayo imepoteza matokeo au nini kimepatikana kwa Simba na Yanga wao kupata matokeo. Kwa hiyo tukibadilisha nadharia nadhani itapendeza zaidi kwa ajili ya maendeleo ya soka letu. Kwa ujumla mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, kwa maana Fountain walifanya kile ambacho wanaweza kufanya kwa upande wao na Simba nao walikuwa na mchezo mzuri zaidi pia. Ili lingine nadhani ni jambo tu ambalo linaweza likatokea kama kosa lingine lolote kwa bahati mbaya. Kwa nadhani hilo limegubika namna ambavyo Simba walikuwa na mchezo mzuri kwenye siku ya jana. Kwa hiyo wamecheza vizuri kama mechi zingine ambazo walizokuwa wakishinda. Tu kwa bahati mbaya matokeo hayajakuwa ya ushindi, lakini hawajapoteza pia. Yeah.
Kocha Fountain alifanikiwa wapi? Kuna nyakati aliondoa washambuliaji wote akaingiza viungo pamoja na mabeki na Simba walishindwa kufungua Fountain Gate na kufunga goli.
Ukimsikiliza kocha mwenyewe Robert Matano baada ya mchezo anakueleza kile ambacho alikuwa amekiandaa kuelekea kwenye kuikabili Simba. Alijua kwamba Simba ni moja kati ya timu ambayo inafanya direct play na wanatumia zaidi nafasi za pembeni kwa ajili ya kuingiza crosses, na ndio ambacho alikuwa amejiandaa nacho kuhakikisha kwamba wanazuia crosses za kutokea pembeni kwa upande wa Simba. Na Simba ukiangalia mashambulizi yao mengi au crosses zao nyingi zinapigwa kutokea kwa fullbacks wao ambao wanapewa vibali vya kupanda mbele ambao ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Kwa jana walikuwa wamejiandaa zaidi kwenye kuzuia hilo Fountain Gate na kuacha Simba kama inawezekana wapite katikati ambako ndio mtego wao walikuwa wanataka kuweka. Kwa zoezi lao la kwanza ilikuwa ni kuzuia crosses, na jana Simba wamepiga cross chache sana kwa sababu hizo fursa na nafasi za kupiga crosses zilikuwa zinafungwa na Fountain wakiwalazimisha wapite katikati. Na ndio maana alifanya hizo sababu ambazo unazizungumzia wewe kwamba kwa sababu tayari mchezo ushaelekea huku na kwenye plan A yao tayari tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza pia watu katikati kwa sababu ndio njia pekee au ndio mtego ambao sisi tunawahitaji wa uingie. Yeah.
Pengine hicho ndio kilisababisha mpaka Simba wakashindwa kuzitumia vizuri chansi nyingi ambazo walikuwa wamezipata, mfano Elie Mpanzu na dakika za mwishoni mwishoni hapa Ateba pamoja na Mukwala, kuna mpira mmoja waligongana na wakashindwa kufanikiwa.
Muda mwingine unatoa credit kwa mpinzani na muda mwingine ni makosa ambayo yanatokea katika mchezo. Of course kabla ya hizo chances ambazo tunazungumza, lakini John Noble pia naye alikuwa na mchezo mzuri ukiachana na makosa yake ambayo amezaa kadi nyekundu. Alifanya save kadhaa ambazo zilikuwa zinaifanya Fountain kuendelea kuwa hai kwenye mchezo. Hayo mengine kama hiyo chance ya mwisho ambayo naizungumzia ni makosa ambayo yanaweza katokana na mchezo. Of course naamini kwamba wale wote ni washambuliaji wawili ambao walikuwa na dhamira ya kutaka kuweka mpira wavuni. Kwa mwingine kama ingia kwenye njia ya mwingine ambaye alikuwa anapaswa kufunga, basi chance imepotea. Yeah.
Ukiachana na jambo hilo, jambo ambalo lazungumzwa zaidi ni kuhusiana na bwana mdogo Ladack Chasambi na kosa ambalo alikuwa amelifanya. Unadhani unalizungumziaje wewe kama mdau wa soka, unazijua vizuri Simba na Yanga, una vijana wako ambao unawasimamia, wengine wamepita Yanga, wengine bado wapo, wengine Simba na Yanga kwa ujumla. Anapaswa kusaidiwa vipi katika nyakati hizi?
Anapaswa kufahamishwa kwamba ni hatua za ukuaji. Yeah? Kwa hizo ni hatua za ukuaji katika soka, na nimependa andiko la Ahmed Ally kuelekea kwa kijana Chasambi pamoja na watu wa Simba. Hizi ni hatua za ukuaji katika soka. Kocha Chasambi huenda atapitia pressure kubwa ambayo hajawahi kuipitia katika maisha yake ya mpira. Lakini that's it. Kwa hiyo kuna vijana wengine wengi ambao huaga wanapotea.
Baada ya nyakati kama hizi, au wapo wengi wanaoshindwa kufikia kwenye potential yao kwa kuogopa kufanya makosa kama haya ili kukwepa pressure kama hii. Kwa hiyo unajikuta wana limit ability yao ya kucheza kwa sababu wanahofia kufanya makosa. Ukikaa na kuzungumza na vijana wengi huwa wanaogopa kufanya makosa kwa sababu wanaona kuna pressure kubwa ambayo itakuja kwa upande wao. Kwa hiyo huwaga wana hofu, wanacheza wakiwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo ile hofu ambayo wanacheza nayo inawafanya wasiweze kuonyesha uwezo wao halisi. Kwa I think Chasambi amefanya vizuri. Licha alikuwa amekuja January, alifanya vizuri nusu msimu ule, na hata msimu huu hakuanza kama chaguo la kwanza, lakini taratibu ameanza kuingia kwenye kikosi na amekuwa akifanya vizuri vile vile tangu alivyopewa mechi ya kwanza, nadhani ilikuwa ni Simba na Prison Mbeya, ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza kupewa. Amefanya vizuri na Fadlu ameendelea kumwamini, amempa nafasi kadhaa mara kwa mara kutokea hapo, na pia ameendelea kujifunza na kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Kagera. Umeona alitoa assist 3 kwenye mchezo mmoja, na hata jana yenyewe alisha assist kabla ya kutokea hilo kosa ambalo lilikuwa limetokea. Tayari alishaanza kupata ile confidence na rhythm ya nini ambacho anapaswa kufanya. Kwa sasa kutokea hapa, kutokana na kosa la jana, wanapaswa wakae chini na kumueleza kwamba ni hatua za ukuaji, asiwe na mashaka na hofu au asicheze kwa hofu kwenye michezo itakayofuata atakapopata nafasi. Hiyo ndo namna pekee ambayo anaweza kumjenga. Lakini akishaona kwamba hakuna mtu ambaye anamweka mkono begani na kumcomfort kwamba ni matukio mengine ya kawaida tu katika mchezo, na mashabiki wasipokuwa upande wake, itamfanya aanze kucheza kwa hofu, kitu ambacho kitamfanya asionyeshe uwezo wake wa kutosha. Kwa hiyo ni wakati ambao watu wa Simba, mashabiki, viongozi na watu wote ambao ni figures katika ndani ya club wanapaswa kuwa katika upande wake na kumueleza kama ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea katika mpira.
Mara baada ya mechi jana tulimuona Fadlu Davids akimzungumzia na akasema pia wanasimba wanapaswa kuwa karibu naye. Ahmed kaandika na baadhi ya viongozi tumewasikia wakizungumza. Hii inaweza ikatupa picha kwamba Simba sasa wametoa kwenye zama zile za mchezaji akifanya kosa anapotezwa mazima.
Nadhani hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kuwa, kwa sababu ukisema utaje miongoni mwa wachezaji ambao wameshatoa mchango mizuri ndani ya Simba msimu huu, huwezi kumwacha Ladack. Ya, kwa hiyo mkitaka mdestroy hapa kwa ajili ya tatizo moja itakuwa ni changamoto, kwa sababu bado ni bwana mdogo. Kuna wachezaji wamefanya makosa wengine pia katika msimu. Musa Kamara amefanya makosa kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, ilisha kwa sare. Shemalon Fundo mara kadhaa ameiweka Simba at risk na makosa yake karibuni mawili yamezaa magoli kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi. Kevin Kijili mwenyewe amejifunga na wengine wengi wamefanya makosa, na wengine sio kama wamefanya makosa mbaya wamezaa goli, lakini wamekuwa na siku mbaya kazini, wamekuwa na poor performance katika michezo kadhaa. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa makosa mengine. Nadhani kwao wameichukulia tofauti sana ya Ladack kwa sababu kukosa matokeo kwenye mchezo wa jana kumewaondoa kwenye nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi. Hiyo nayo kuipokea kidogo inakuwaga ngumu kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki mara nyingi huwa wanatumia hisia kuliko kuruhusu ubongo wao ukachanganua au na kuchakata mazingira ya jambo.
Hebu zungumza kwanza na Watanzania ambao wanashindwa kuelewa kwa nini Chasambi aliamua kufanya maamuzi ya kutoa mpira kumpa Kamara wakati pembeni kuna mchezaji na upande huu kuna mchezaji. Wengi, kila mtu anatoa maoni yake, wengine wakimpa pia lawama Kamara na wengine pia kama tunaona wanampa lawama Chasambi. Unadhani ni kwa nini, au wakati mwingine pia pressure ya mechi inaweza ikawa inachangia mchezaji anafikia anafanya jambo la namna hiyo?
Moja kati ya kitu kizuri ambacho alikuwa anakifanya Fountain kwenye mchezo wa jana ni kufanya pressing nzuri. Na ukirudia tena ile video au hata ukitafuta still pictures utakuja kuona wakati Chasambi anaufikia ule mpira tayari alikuwa kuna wachezaji almost wanne wa Fountain Gate katika maeneo tofauti ambayo ni karibu na Chasambi. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wamemclose down kabisa. Na yeye mwenyewe pia alikuwa akishakaribia touchline. Kwa hiyo huku ndani ambako labda angetakiwa kugeukia kuingia tayari kuna wachezaji takriban watatu, afu kuna mmoja ambaye yuko nyuma. Kuna mmoja ambaye yuko mbele yake ambako ndo alikuwa na reface goli, kwa ameziba njia ya kumpa mchezaji wa karibu yake ambaye ni wa mbele, alafu na huku pembeni kuna wachezaji almost wawili na kuna mmoja ambaye anakuja nyuma. Kwa option kwake ilikuwa ni Kamara ambayo ilikuwa ni rahisi, na ukiangalia nadhani alisha make up mind yake kwamba option rahisi ni kwa Kamara na tunatoka, kwa sababu ukishaenda kwa Kamara yeye ana uwezo wa kuhamisha kwenda kwenye upande mwingine kiurahisi zaidi, na ndio maana hata ile pasi alivyorudishiwa hakutuliza. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja anaiunga kwenda kwa Kamara ambako ndo kulikuwa na uwezo wa kupeleka mpira kwa Kamara, alafu yeye ahamishe kwenda upande mwingine. Sasa kwa bahati mbaya sana mguu hauna macho. Ya, kwa hiyo namna ambavyo ameupiga ule mpira umekuwa ni mgumu sana kwa Kamara kucontrol, ambaye tayari alikuwa kashatoka katika mapana ya goli. Alikuwa amesogea kwa sababu yeye ndo alianzisha ile move kabla ya kumfikia Chasambi. Kwa Kamara alikuwa ametoka nao akampasia mtu pembeni ambaye ndo kaleta kwa Chasambi. Kwa tayari alikuwa yuko katika position ambayo kidogo ilikuwa ngumu kwa yeye kucheza ule mpira ambao alikuwa amerudishiwa.
Tumalizie kwa jumla, kwa namna ambavyo tumeitazama mechi ya jana, inaweza kuwa imechangiwa pia, ugumu wa mechi ya jana umechangiwa pia na maneno ya kocha wa Fountain Gate alipozungumza juzi katika press na waandishi wa habari.
No, sidhani. Sidhani kama vina uwiano hivyo vitu ya.
Wengi walikuwa wanatarajia jana Simba wanaweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi, lakini imekuwa tofauti kwa namna ambavyo walikuwa wanatarajia, huenda pia ilichangiwa.
Nadhani pengine walikuwa na nafasi ya kuhisi hivyo kwa sababu kwa wastani Fountain Gate wanaruhusu goli kwenye kila mchezo. Alafu na Simba kwa mechi za hivi karibuni ni almost kila mechi lazima aweke mpira kambani. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukahisi kitu kama hicho kinaweza kutokea. Kwa sababu kabla ya huo mchezo wa jana Simba ndio ilikuwa timu ambayo iko kwenye best form kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ulikuwa unataraji kitu kama hicho na ilikuwa ni kitu cha kawaida kwao kuhisi kama kitu kama hicho. Lakini sasa unfortunately wamepewa reality check ya mpira kwamba mpira ndo una matokeo ya namna hiyo. Kwa muda mwingine unaweza kuwa na siku nzuri na ukakosa matokeo. Unaweza kuwa na siku mbaya na ukapata matokeo. Unaweza kuwa na siku nzuri na ukapata matokeo vile vile. Kwa hiyo mambo yote ni ya kuyatarajia kwenye mpira wa miguu.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante, shukrani sana.
Asante sana mtazamaji, huyo ni GEORGE Job, mchambuzi wa soka kutokea Wasafi, akitupatia mtazamo wake kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba ambao walikuwa wanacheza na Fountain Gate FC. Mechi ikimalizia kwa sare ya 1-1. Tusubiri tuone kipi ambacho kitajiri katika michezo mingine ya Simba, lakini pia Fountain Gate, pia kwa mchezaji Lada.